Wizara ya Elimu Zanzibar imetiliana saini mkataba wa ujenzi wa chuo cha ubaharia na kampuni ya Digital Spice Consultant ya jijini Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya kutiliana saini mkataba huo, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu Zanzibar, Ndugu Hamisi Saidi, amesema kujengwa kwa chuo hicho kitawezesha Zanzibar kuwa na wataalamu bobezi wa fani ya bahari.
Mradi huu ni mkakati wa serikali wa kutekeleza sera ya uchumi wa bluu, na tunajenga chuo cha kisasa cha aina yake ambacho kitaandaa wataalamu wanaotakiwa sio tu Zanzibar, lakini katika bara la Afrika na hata sehemu za nje. Ni chuo ambacho kitakuwa lengo lake ni kufundisha wataalamu bobezi wa fani ya bahari ili kukuza uchumi wa bluu, na ikiwemo masuala ya uvuvi na masuala mbalimbali ya uendeshaji wa meli na masuala yanahusika na masuala ya bahari. Na mradi huu ni wa miaka 5 ambao tumepata mkopo, tumepata ruzuku, si mkopo. Lengo lake ni kujenga uwezo kwa vijana katika blue economy, kwa uchumi wa bluu. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba watu watakaosoma hapa ni wale vijana ambao wana uwezo mkubwa na wana nia ya kutaka kujikita katika masuala ya maritime, mambo ya baharini.
Naye injinia kutoka kampuni hiyo ameahidi kuzingatia makubaliano yaliyomo kwenye mkataba huo.
Tunapenda kuwa na kazi ambayo ina quality ambazo ni acceptable, lakini pia tunapenda kufanya kazi ambayo iwe remarkable. Kwa hiyo statement yetu hapa ni kwamba tutegemee matokeo mazuri. Tutakachohitaji kutoka kwako ni ushirikiano. Asante sana.
Kwa upande wake, meneja mradi wa SEBEP Salum Mkubwa amesema kupitia mradi huo kuna mambo kadhaa yanatekelezwa ikiwemo kujengwa vyuo vya amali Unguja na Pemba.
Tutajenga vyuo vitano vya mafunzo ya amali hapo Unguja, tutajenga vyuo vitatu ambayo itakuwa sehemu ya Mweleo na vile vile kule Jendele na kaskazini pia sehemu ya Pakatuku, lakini vile vile kuna vyuo vingine viwili vitajengwa kwa upande wa Pemba, sehemu ya Chambani pamoja na kule Tumbe Mashariki. Lakini vile vile kuna ujenzi wa hosteli ya wanawake katika chuo cha Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume, ambapo pia kuna majengo ya karakana mbalimbali ya oil na gesi, lakini vile vile kutakuwa na majengo ya ofisi kwa upande wa KIST, na vile vile kwa sababu mradi huu unajikita sana vile vile kwenye wajasiriamali, basi kutajengwa kituo cha ulezi au uleleaji wa wajasiriamali. Kituo hichi kitakuwa chini ya Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, ZEEA, inaitwa Zanzibar Economic Empowerment Agency, ambacho kituo hicho kitajengwa sehemu za Kizimbani hapa Unguja. Vile vile kutakuwa na mafunzo mbalimbali ambayo yatajengewa uwezo wa wakufunzi wetu wa vyuo vya elimu ya juu, na vile vile wafanyakazi wa Wizara ya Elimu wataweza kupata mafunzo mbalimbali ili kuweza kufanya kazi kwa umahiri zaidi.
Kujengwa kwa chuo cha ubaharia eneo la Betrasi ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa kuwezesha vijana kujiajiri na kuajirika katika fursa za uchumi wa bluu SEBEP unaotekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ushirikiano na Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB.